Kwa mamlaka niliyopewa na sheria ya mawakili sura ya 341 toleo la 2019 kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 3, ninatamka kwamba wale wote ambao majina yao yamesomwa hapa wamekubaliwa kuwa mawakili na wameingizwa rasmi kwenye orodha ya mawakili kuanzia leo tarehe 9 Julai 2021.
Leo mawakili wapya 308 wameapishwa na Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma, sherehe ambayo imehudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo majaji, mawakili wenyewe pamoja na Rais wa TLS Profesa Edward Hoseah. Katika hafla hiyo, Profesa Hoseah alitoa neno kwa mawakili alipofanya mazungumzo na waandishi wa habari.
Na maneno matatu ya kuambia wa mawakili. La kwanza, tujiongeze. Sheria tulizosoma hazitoshi. Tuanze kuingia kwenye digital, kwenye dunia ya tehama, kwa sababu bila kuijua dunia ya tehama tutaachwa nyuma. Hilo la kwanza. La pili, maadili na uadilifu. Wanasheria na waasa tusimamie na kuyachunga maadili na uadilifu wetu wa taaluma ya sheria. Na mwisho wa mwezi huu, kuanzia ile wiki ya tarehe 25 kama sikosei, tutakuwa na kongamano la kututia chachu, si wanasheria tu, lakini taaluma zote, jinsi gani tuweze kutumia taaluma zetu kwa kushirikiana na taaluma nyingine, anuwai ya taaluma mbalimbali, the diversity of professionalism. Na nyinyi waandishi wa habari nawakaribisha Dodoma, kwenye mji wetu mkuu, mje mshiriki, na tutatoa matangazo namna gani hii semina au hii kongamano litaendeshwa, ili tutoke ndani ya box, tuione dunia tunayo inayotuzunguka ikoje. Tusing'ang'anie tu kung'ang'ania tulipo. Dunia inakwenda haraka sana. Hivyo na sisi kama Watanzania lazima tuende haraka sana. Kama alivyosema Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba sheria zetu zilitungwa kwa muktadha wa karne ya 20, tu karne ya 21. Kwa hivyo anachosema Mheshimiwa Jaji Mkuu na ambacho sisi pia tunakiunga mkono, tunapaswa tutafakari na kuona sheria zetu za sasa, je, zinakidhi matarajio ya karne ya 21? Jibu ni kwamba sheria nyingi zilizopo hazikidhi matarajio ya karne ya 21. Na maana yake nini? Maana yake ni kwamba dunia inakwenda kwa kasi sana, science na teknolojia, ICT. Kwa hiyo Watanzania na sasa sisi wanasheria tusipoingia katika hiyo tasnia ya ICT, digital world, tutarudi nyuma sana. Na mimi nakubaliana na Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba sisi kama Watanzania hebu tutizame nafasi yetu katika matumizi ya tehama na uvumbuzi ili tutatue shida zetu nyingi ambazo wakati mwingine tunadhani shida au ni changamoto, ni kwamba tu hatujatoka nje ya box ambayo tumezoea kulikalia. Kama alivyosema Mheshimiwa CJ, lugha ndio silaha kubwa au nyenzo ya mawasiliano. Usipomudu lugha huwezi kuwasiliana vizuri. Usipoitawala lugha ili uweze kuwa na nafasi ya kuwasiliana, utashindwa kupiga hatua. Sasa jibu langu ni pana kidogo, kwa maana kwamba tuangalie mfumo wetu wa elimu. Tuanze kutafakari, wizara zinazohusika na elimu yetu zitafakari mawasiliano. Kiswahili kiwe kizuri, tuwasiliane vizuri zaidi. Lakini tusikitupe Kiingereza tukadhani hakina maana. Kiingereza ndio international lingua franca, ndio lugha ya kimataifa. Ukinunua friji ukiangalia ile karatasi ndani ya friji imeandikwa Kiingereza. Kwa hiyo tusijidanganye kwamba Kiingereza kina nafasi. Kiingereza ni lugha ya kimataifa na tunahitaji dunia tuweze kufanya biashara. Kwa hivyo lugha ni muhimu. Sasa nachotaka kusema ni nini? Pengine tutafakari tunavyofundisha watoto wetu tokea chekechea mpaka vyuo vikuu. Je, tunawapa Mafundisho mazuri ya kutawala lugha, iwe Kiswahili, iwe lugha yoyote. Kwa hivyo hiyo ndio msisitizo wangu. Hatujachelewa kama taifa, turudi kwenye basics, turudi kwenye misingi, fonetiki za lugha, istilahi za lugha, tuzitizame, tuone namna gani lugha itatusaidia kupiga hatua kama taifa.
Pia Wakili TV ilipata fursa ya kuzungumza na mawakili wapya.
Kwa majina naitwa Advocate Sulea Hashim Tumba. Nafurahi leo kuapishwa na kuingia kwenye role ya mawakili, najisikia vizuri na furaha. Pia kuhusu hotuba ya Mheshimiwa Jaji Mkuu, ameongea vizuri kwamba kwa bahati mbaya sana sisi tumesoma katika karne ya 20 na dunia sasa ipo karne ya 21. Kwa hivyo tuko, yani inabidi tujitahidi kukimbia na mbio, tukimbizane na teknolojia, lakini pia kaongelea swala zima la maadili. Kwa hiyo najisikia vizuri.
Mimi naitwa Godfrey Joseph Mlingi, ni wakili mpya na nashukuru kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa utimilifu wake, kwa ndugu ambao wamewaleta kwangu, marafiki, jamii nzima. Ni nyakati ngumu ambazo watu tunapitia, lakini kwa siku ya leo nafikiri tumefika mwisho. Ni tuna furaha kwa sababu ndoto ya kila mmoja nafikiri imetimia, na kwangu imetimia pia kwa sababu ni kitu cha muda mrefu ambacho nilikuwa nakitafuta. Na pia nashukuru pia kwa hotuba ya Jaji Mkuu, tumejifunza mengi, ni kwa namna gani tunaweza kuhama kutoka karne ya 20, kutoka kwenye elimu ambayo tumeipata ya karne ya 20 kwenda kwenye matumizi ya karne ya 21. Kwa sasa tunaenda kujifunza upya kutoka kwenye hii elimu ambayo tumeipata kwenye cheti, kujifunza sasa elimu nyingine mpya sasa ambayo jamii sasa inatupokea, kuionyesha jamii kwamba elimu tuliyoipata, lakini pia tuna uwezo wa kuwa na manufaa kwenye karne hii ya 21.
Okay, kwa majina naitwa Evelyn Mloe. I am so happy kufika hapa. It's been a journey kuanzia undergraduate, law school. It's been tough. Kwa kuna challenges, but I thank God for this opportunity and I know it's going to change my life.
Zoezi hili la uapishwaji wa mawakili wapya limefanyika leo katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam.